Roho Mtakatifu na wakuheza. Haleluya! Jambo tena, jambo jambo, walikuwa wanaimba mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. Haleluya! Sasa naye Mungu akatazama jinsi kwa hiyo mkutano akaangalia, hapana, mimi natoka usao utoke hapo, sijadharau friends, huyo ndiye baba yetu. Haleluya! Sasa nasi akikuja tukagundua kitu, Roho Mtakatifu akiwa ndiye nuru. Yohana 1 kuanzia penyewe. Haleluya! Sasa ndio tukajiita nuru, kwa sababu wakati Roho alikuja na akakujia kwa mmoja yao kwa friend, hawakukubali afanyie hapo Roho. Ndio sisi sasa Roho wakati alikuja ndio tukaanza kuimba mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unibadilishe. Haleluya! Sasa ikabidi tuende, alafu tumuite tukimwambia Yesu usamehe. Hatukuomba kwa kimoyomoyo, wakati ni mchache, lakini tungewaambia. Haleluya! Anza.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Yohana Mtakatifu 1 kuanzia ya kwanza. Inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, na hayo neno alikuwako ndio nini? Mungu. Haleluya. Jambo mkutano. Jinsi ulivyo ama mahali unapokaa, jua ya kwamba ukianzisha neno, ujuenge ya kwamba umeanzisha neno kutoka kwa Mungu ama umepanga tu yako. Haleluya. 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 Saa hii ukienenda na mambo ya Mungu, huwezi hata kujiita kijana. Unaweza kujiita hata unaweza fanya miaka yako ikuwe mzee, uanze kujiita mzee, kwa sababu wakati ya vijana imekuwa ngumu. Haleluya.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo.
Hiyo neno ikawa ni Mungu, na yote ikawa mwanzo akawa Mungu, na vyote vikafanyika mkono ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mkono ya Mungu jambo. Sasa vile ilikuwa kwa mkono ya Mungu naye ikafanyika hivyo, ikawa ndiye Mungu. Ehe.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Haleluya. Chochote hakikuwa kinafanyika duniani. Na kumbe vile hiyo neno ilikuja na akakuwa ndiye Mungu, nayo ndiyo ndani ya Mungu ikakuwa uzima. Jambo uzima. Mkikaa ukijua ya kwamba na ama ukijiona wewe uko na uzima, shukuru Mungu. Haleluya. Wenzetu wanasama wakienda jiana, hata hapa mimi nimejua tu niko pamoja na yeye. Pura hata unaweza fikiria nimefika kwangu, kumbe nimezama wapi? Njiani. Chambo tena. Tumezaa vijana, tumezaa wasichana wamekuwa makaidi. Hawajui uzima yenye iko ndani yao ni kwa Mungu, tutafanywa namna gani? Haleluya. Na hiyo ndiyo usawa wetu wa mama.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nayo ile uzima ndiye nuru ya watu, na ndio hii nuru. Naye mama Dorcas amebeba nuru, ameileta wapi? Hapa.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Naye nuru iling'aa gizani, na ndio hii tumekaa hata kisa naye akikuja hapa hawezi kutufaulu. Utaongea ya kisa na sisi tutaongea ya Mungu, lakini itabidi kupitia kwa Mungu utasonga pamoja na nuru. Haleluya. Jambo mkutano. Jambo jambo. Jambo tena.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Naye akatumwa tena sasa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Naye akaitwa nani? Yohana. Waja Yohana. Ehe.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie.
Ile nuru.
Naye mimi nimekuja kuwashuhudia hapa na Twana ama hapa mji huu kushuhudia ya kwamba hii ndilo nuru halisi, nuru kweli kweli yenye imetokana na Baba. Haleluya. Haleluya. Sisi huwa tunahubiri tukiambia watu tuko na kiama ya wafu na tuko na kiama ya nini? Ya sio wafu. Yaani unatakana ukianza hapa ama ukiongea ukitembea ujue uko hai. Hata ukikufa vile mama Dorcas amekufa hajakufa. Sisi tumezungusha mpaka tumefika kwa Dorcas. Haleluya. Tumejua Dorcas amelazwa tu, lakini ndani yake Dorcas ni nini? Ni mzima. Haleluya. Haleluya. Hata hapa mkiongea maneno ya kusema ya kwamba Poma, Sami yeye amebaki na yake. Sami tena tuwezi kumuongelesha chochote. Hapa tumekuja kuomboleza na kusema pole pole pole. Na jambo lolote likija nyumbani kuchia Sami. Haleluya. Hata mimi nikimwambia Sami ufuate hii hatasikia. Nikuje mimi nirudi nimwambie Sami, wakati tulikuwa hapa ilitakana nikwambie hili na nimefanya nirudi. Mimi langu tu hapa nikufanyie nikuambie Sami, Sami pole kumpoteza wazazi wote. Haleluya. Haleluya. Wanako unaweza simama hapa useme utabaki umebaki hapa sijui na wewe uko nyumbani mzee na mama na watoto. Sasa badala kuhurumia Sami unasema uangalie nani saa hii atangali na machozi. Ngoja kidogo na umkujie umwambie Sami umemaliza kulia, nataka kukuambia hili na hili. Haleluya. Jambo mkutano. Sasa hayo ndiyo mambo ya nuru tunafanyana. Hakuna siku tutaenda na tuende tutakujia Sami. Tutakujia hao wasichana kuwahimiza, kuwaambia. Wengine labda hata vile mnasema tawakuchi huko. Labda Dorcas na David hawakuwaonyesha huko. Na vile wameona sisi tumetembea kutoka huko tumekuja, ndio wamejua ya kwamba hatuko na uko wapi? Huko. Haleluya.
Wote wapate kuamini kwa yeye.
Wote tupate kuamini kwa yeye. Yohana akasema kuna mwenye anakuja na ndio tutaamini kwa yeye. Ehe.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yeye alikuja kushuhudia ya kwamba vile mimi nimekuja mbele yenu kusema ya kwamba nuru iko ulimwenguni. Haleluya. Jambo tena.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Haleluya. Haleluya. Ilikuwa hivyo Mungu naye hata naye nuru ilikuwa na ilikuwa kitambo hata nuru, lakini watu hawakuwa wametambua nini nuru. Ndio tukaletewa kanisa Friends Quaker, na ndio mnatuita Friends Ulafu, si makosa. Huyo ndiye baba yetu. Haleluya. Jambo tena. Jambo jambo. Kumbukumbu la Torati 6 kutoka penye.